Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba familia moja iliyoko mtaa wa Langas mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu inahofia maisha ya mwanao ambaye wanadai anapitia mateso nchini Lebanon. Msichana huyo alisafiri nchini humo kusaka ajira, ila sasa anadaiwa kudhulumiwa na mwajiri wake. Na kama anavyoarifu John Wanyama ni kwamba familia hiyo inaililia serikali kuisaidia kumrejesha msichana huyo nyumbani.
Lea Nyawira inaishi kwa hofu kuwa huenda mtoto wao akapoteza maisha nchini Lebanon iwapo hatarejea nyumbani haraka iwezekanavyo.
Na huyo mtu amepiga hii mtoto mpaka naumiza. Mtoto anasema naumwa na kifua na tumbo. Sasa tunaona kama hakuli chochote. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie mtoto yangu arudishwe.
Lebanon mwezi wa 6. Akianza hiyo kazi alianza na kuteswa, akacomplain kwa maagent wake lakini hawakumsaidia. Alikuwa anapewa chakula imelala, imeoza, hadi chai. Keki akipewa asubuhi anapewa yenye imeharibika, mkate anapakiwa Blue Band yenye imewekwa mate.
Mwajiri wake anasema atamwachilia mama huyo iwapo tu atarejeshewa shilingi 200,000, pesa anazodai kumlipa wakala aliyempeleka Lebanon.
Amekuwa nyeusi na ni mtu ni brown, akavalishwa kwa kitu ingine kubwa. Tuliongea tu kidogo, hata si kusema mengi, akanyang'anya, akachukua simu.
Anapigwa huko na anateswa, hata chakula ananyimwa. Na maagent hakuna chenye wanatusaidia. Ya mwisho walituambia twende kwenye tunataka. Jua wanajua hakuna chenye tutawafanyia, hatuna uwezo.
Msichana huyo alikamatwa na polisi na kurejeshwa kwa mwajiri wake baada ya kutoroka.
Akicomplain kwa maagent wanasema bora ajepigwa. Sasa ilifikia point akaamua kujitetea, akatoroka, wakamshikia kwa gate.
Mimi sikujua ati iko watu wanatesa watu. Najua sasa sisi hatunaanga kitu ya kuweza kujua naye. Na yeye alienda kusema, aliniambia anaenda kutafuta kazi.
Juhudi zao za kutafuta msaada kwa afisi za serikali na wakala aliyempeleka mtoto wao Lebanon, ambaye ni tegemeo kwa familia hiyo, zimegonga mwamba. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, tunatumai kwamba kilio chao kitaweza kusikilizwa.